Karibu sana katika sehemu hii ya 26 ya simulizi yetu nzuri itwayo Lifute Chozi Langu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Richard Kumuyola, anayepatikana kwa simu nambari 0763 9882 44, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 25 tuliweza kuishia pale ambapo nilikuwa nimeshatoka kumpeleka mdogo wangu shule Tabora. Nilikuwa tayari nimesharejea nyumbani Mwanza, lakini wakati nafika tu kuna jina nilikuwa nimekumbuka. Je, lilikuwa ni jina gani? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 26. Tayari ndani ya jiji zuri, ikiwa na jiji la nyumbani Mwanza, ingawa sikuzaliwa mjini, mazingira yalianza kunivutia na kunipa nguvu mpya. Nilikuwa nawaza kupambana tu kama mwanaume. Nilipaswa kuweka sura ya kazi na si vinginevyo. Nilikuwa nawaza kuwa mwanaume wa kweli sasa, kwa sababu sikuwa mtoto tena. Nilikuwa nimeanza kujitambua kama kijana mkubwa niliyepaswa kutengeneza maisha yangu binafsi. Sikuwaza kuwa tegemezi tena. Mambo ya kutumikishwa yalikuwa yameshanichosha. Akili yangu ilikuwa naziona pesa nyingi sana mbele yangu zinazoniwezesha kuyasuka maisha. Nilikuwa na pesa nyingi kutoka kwa wale wazungu. Nilipanga kuasi malengo yao. Kama walikuwa wamenipa pesa wanataka mimi nifanye nini kwani? Nilikuwa sihitaji kabisa kufanya kazi zao. Hata hivyo nilikuwa tayari nimeshafika. Mengine nikayameza kwanza kifuani. Nilifikia pale pale kwa wale wazungu kama walivyokuwa wanataka. Nikawapa mrejesho wa kila jambo juu ya safari yetu, na siku zilizofuata nilifanya juu chini nipate chumba cha kupanga. Nilipata chumba kizuri sana. Kilikuwa maeneo salama na kulikuwa na kila huduma ya kujikimu. Niliweza kulipia chumba kile malipo yote ya kodi kwa miezi 6, na kilichokuwa kimebaki kilikuwa ni kuchomoka tu kutoka kwenye mikono ya wale wazungu ambao nilikuwa sina kabisa huko nao. Nilikuwa nimeamua kutobaki pale kwa wale wazungu. Nilikuwa nimeshaanza kuwa na shaka nao juu ya usalama wa maisha yangu. Tena hata sikuwaamini kabisa wazungu wale. Gari lilikuwa linaunguruma pale nje. Nilikuwa ndani napanga vitu vyangu kwa siri sana, lakini nilipokuwa nakamilisha ndipo nikataka kuwaweka wazi tu kuhusu kuondoka kwangu. Sikuwa na wazo la kutoroka. Nilipanga lazima niwaweke wazi tu wale watu. Nikafungua mlango na kutoka nje ya gari lilikuwa limezimwa tayari. Travis pamoja na Paula walikuwa wanarudi kutoka safarini kwao. Wakaingia ndani, nami nikarudi chumbani kuendelea na kazi zangu, na kisha nikatoka na kukaa sebuleni. Na kama bahati, wote wawili walikuwa wamekaa pale pale sebuleni wameshika vikombe vya kahawa huku akiwa anazungumza. Sikuelewa kabisa walikuwa wanazungumza nini kwa sababu walikuwa wanazungumza Kiingereza. Walikuwa wamekaa pale pale sebuleni, walikuwa wanazungumza wawili baada ya kutoka ile safari. Walikuwa wamekaa pale. Travis akaniuliza, "Kiokote, karibu, umeshakunywa kahawa?" Ya, hapana, mimi niko sawa sawa. Asante. Nikajibu vile, lakini hawakujali, waliendelea tu na maongezi yao. Ilipofika wakati fulani nikaona ukimya umepita. Nikapenya hapo hapo na kisha kuingiza swala langu. Travis alikuwa amenitazama sana akitafakari hasa ni kitu gani nataka kuzungumza mbele yao. Kwa sababu Paula alitoka kidogo, alikuwa akiandaa chakula cha usiku jikoni. Alipokuwa amerudi nikawa nimeshajiweka sawa sawa kwa ajili ya kuzungumza. Nilitaka kuwashirikisha jambo. Nilianza kuzungumza. "Kiokote, ni jambo kubwa sana?" Niliuliza Paula. Ndio. Okay, sawa. Basi ngoja tumalize kula chakula cha jioni na kisha tutaongea. Sawa rafiki? Nilizungumza Travis. Alionekana kuweka mkazo sana kuhusu jambo lile. Nami nikakubali kwamba baada ya mlo basi tutazungumza. Chakula kilikuwa kimewiva, ilikuwa ni ndizi kwa nyama mezani. Tukakaa wote watatu tukashambulia. Kilikuwa ni chakula kitamu sana. Kila mmoja alipojaza tumbo lake alijiondoa mezani taratibu na kisha kuelekea sebuleni. Paula akawa wa mwisho, maana sio muda mrefu baada ya Travis kushiba na mimi pia nilifuata. Paula alipofika yeye sebuleni tukaanza kuyajenga. Travis ndiye aliyekuwa anaonekana mwenye kiu kubwa sana kutaka kujua kuliko mwenzake. Alikuwa na shauku sana kutaka kujua.
Nikawatazama wote wawili, nikawaona wameelekeza macho yao kwangu. Walikuwa wananitazama na kuona shauku sana kutaka kujua kitu gani nilikuwa nahitaji kuzungumza. Kiokote, tueleze sasa rafiki yangu hilo jambo, Travis akazungumza. Nataka kuondoka, nimepata sehemu ya kuishi, nikazungumza. Nashukuru sana, mmenisaidia mambo mengi sana, na kwa kuwa mimi ni kijana mtafutaji, mniache tu sasa niingie mtaani. Naomba baraka zenu tu. Niliendelea kuwaweka wazi. Ukimya ulitanda kati yao wawili, hakuna aliyekuwa anazungumza. Waliendelea kukaa kimya tu, walikuwa wakinitazama tu wote wawili. Waliendelea kunitazama tu wote wawili. Travis akatoka sebuleni akaenda chumbani na kisha karudi akiwa na karatasi mkononi. Alirudi akiwa na karatasi. Kiokote, wewe ni kijana mdogo sana kwetu, nafahamu hilo, lakini tumefanya kazi na kaka yako kuonyesha usumbufu hata siku moja. Kwa nini wewe unataka kuonyesha usumbufu? Travis aliendelea kuzungumza kwa kufoka. Hebu tazama saiza kaka yako hapa. Alikuingiza kwenye kazi zetu, na hata kama hayupo unapaswa uwajibike, maana aliondoka akipaswa kutengeneza pesa zetu nyingi. Travis alizungumza kiweka kwenye meza ile karatasi aliyokuwa ameishika. Nilipojaribu kuitazama, nikakutana na jina la kaka na jina langu. Hata sikuamini, ulikuwa ni mkataba wa kufanya biashara haramu. Ulikuwa ni mkataba wa kufanya biashara haramu, lakini mimi siko tayari kufanya kazi hizi hatari. Siko tayari. Nikazungumza. Unasema nini Kiokote? Paula akazungumza. Pesa zote tunazokupa unajua tunazitoa wapi? Na unatumia tu pesa zetu hujui hata uchungu wake. Zile hazimwagwi kama njugu, sawa? Paula aliendelea kuzungumza. Muda mwingine umasikini wa unatupa kiburi. Nikabadilika na kuwa masikini jeuri. Ujasiri mkubwa ukanijia. Nikaingia chumbani haraka, nikabeba begi langu, nikapita pale sebuleni nikiwa kasi. Nikasimama mlangoni na kisha kuzungumza. Nilisimama tu pale mlangoni na kisha nikazungumza. Nilizungumza. Travis na Paula, mimi naondoka. Nimeamua kuondoka. Unadhani hayo maisha yenu nitaweza mimi? Travis alivyosikia maneno yale, akasimama na kisha kunitazama. Akatabasamu na kucheka kicheko cha ajabu sana. Alicheka tu yule mzungu. Alicheka tu. Alicheka yule mzungu. Kiokote, umekuwa sasa na hata unafanya maamuzi ya kiume, alisema Travis. Hongera sana. Unaonekana utatufaa sana kwenye kazi zetu wewe. Aliendelea kuzungumza huku akiwa anapiga makofi aliyokuwa ya kejeli tupu. Tunakutakia likizo njema Kiokote. Paula akazungumza neno lililonifanya nishtuke na kuacha kuwasikiliza, kisha safari isonge mbele kwa mbele. Geti naenda likizo. Nikalivuta begi langu mpaka nje na kisha kuliweka mabegani na nikaendelea kutembea. Lakini nilikuwa najiuliza bado neno alilosema Paula. Geti likizo? Likizo. Nikageuka nyuma, lakini cha ajabu nikamuona Paula akinipungia mkono tu. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 26 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 27 ndani ya Lifute Chozi Langu.